Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni ile time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, na kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na majeraha ya Yacouba pasua kichwa ndani ya klabu ya Young Africans. Basi nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu niwe kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Majeraha ya nyama za paja aliyopata kiungo mshambuliaji nyota wa Yanga Yacouba Songne yameendelea kukiweka kikosi hicho katika hofu kubwa ya kuweza kumkosa nyota huyo kwa muda mrefu. Yacouba aliyehusika kwenye mabao 8 ya Yanga akifunga mabao 4 na kuasisti mara 4 alipata majeraha hayo kwenye mchezo wa nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam FC na kumfanya akosekane kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Simba uliopigwa juzi Jumatano. Kwenye fainali hiyo Yanga waliibuka mabingwa baada ya kuifunga Simba kwa mikwaju ya penalti 4-3. Walitoa taji hilo kwa mara ya pili tangu kuanzishwa kwa kombe hilo rasmi mwaka 2007. Akizungumza na mmoja ya chombo cha habari hapa nchini, meneja wa kikosi cha Yanga Hafiz Saleh alisema kwamba nyota huyo bado anasumbuliwa na maumivu ya nyama za paja na anatarajiwa kufanyiwa vipimo tena ili kujiridhisha juu ya hali yake. Nikimnukuu alisema kwamba Yacouba bado anasumbuliwa na majeraha ya nyama za paja. Hapo mwanzoni tulitarajia angekuwa sehemu ya mchezo wa fainali dhidi ya Simba siku ya Jumatano, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Hii ni baada ya madaktari kuamuru aendelee kupata mapumziko juu ya maendeleo yake, alisema meneja wa kikosi hicho cha Young Africans. Kumbuka nyota wengine ambao wanasumbuliwa na majeraha ndani ya klabu ya Young Africans kuna Carlos Carlinhos, ambapo kwa upande wake pia alikuwa pale maeneo ya Zanzibar, lakini aliweza kurejeshwa pale jijini Dar es Salaam kuendelea na matibabu. Yuko Balama Mapinduzi Kipenseli, ambapo kwa siku za hivi karibuni aliweza kufanyiwa upasuaji, ambapo majeraha yake hayo yeye aliweza kuyapata msimu uliomalizika, na kwa msimu mpya kabisa 2020 2021 nyota huyo hakuweza kucheza mchezo hata mmoja. Basi ni sisi kusubiri na kuweza kuona hali za nyota huyo zikiendeleaje, zikiwemo mshambuliaji huyu Yacouba Songne, yupo Carlos Carlinhos kiungo wa klabu ya Young Africans pamoja na Balama Mapinduzi, ambapo pia naye kwa upande wake ni kiungo ambaye anakipiga ndani ya kikosi hicho cha Yanga kinachonolewa na kocha mkuu Mrundi Cedric Kaze, ambapo kikosi hicho hadi hivi sasa kimeweza kucheza michezo 18 kibindoni wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 44 hadi hivi.